Nahisi ungekuwa mwalimu. Mbali na hayo, mtazamaji, Rashid akifundisha watu jinsi ya kupiga kura, hali ni tofauti katika Lamu Fort Polling Station katika kaunti nambari 5 ambapo Rahma Rashid anatuarifu kwamba hakuna chochote kinachoendelea kwa hivi sasa. Rahma Rashid, tujuze ni kwa nini, mbona hali iko hivi na naona foleni imeanza kuwa refu?
Naam, shukran sana Lulu Hassan na kupata vema studio. Kwa sasa hivi nimeweza kukita kambi katika kituo cha kupiga kura cha Lamu Fort ambacho ni kituo kikuu cha kuhesabu kura zote katika kaunti ya Lamu, na kwa sasa hivi ni muda wa saa 12 zaidi kuelekea na nusu, lakini hadi kufikia sasa bado zoezi la kupiga kura katika kituo hiki halijaweza kuanza, na si kituo hiki pekee katika eneo hili la kisiwa cha Amu, kwani kituo hiki cha Lamu Fort ni kituo kilichoko katika eneo bunge la Lamu Magharibi, kisiwa cha Amu, na ni sasa hivi tu ndio tumeweza kuona vifaa vya kupigia kura kuwasili katika kituo hiki. Kumbuka kuwa hapo jana tuliweza kuzungumza na afisa msimamizi wa IEBC eneo bunge la Lamu Magharibi, akatuhakikisha kwamba vituo vitaweza kufunguliwa mwendo wa saa 12 na zoezi la kupiga kura kukamilika saa 12, lakini ni sasa imewadia saa 12 kuelekea na nusu, lakini watu hawajaanza kupiga kura. Pengine kwa mengi tuweza tu kuungana na wale baadhi ya wenyeji ambao wameweza kuwasili hapa, kwani watu wamefika hapa kuanzia saa 10, wengine wameacha shughuli zao za kazi na kadhalika ili kufika hapa kuchagua chaguo lao la mwaka huu, lakini mpaka sasa hawajajua changamoto ni gani. Kwa kifupi, pengine tuanze na mheshimiwa, dakika moja, umefika hapa saa ngapi? Changamoto ni gani ambazo umeweza kuzisikia na una lipi la kuzungumza?
Asante, nimefika hapa saa 11:30 kuja kuhakikisha kama mambo yote yako sawa, lakini kama tunavyoona sasa ni saa 12:30 na dakika 5 na bado kituo hakijafunguliwa. Vifaa vya uchaguzi yani ballot papers na ballot boxes zilifika hapa kama muda wa saa 12 na dakika 14 na mpaka sasa kituo hakijafunguliwa. Na si hapa tu, ni Mkomani Ward na Shela Ward zote mbili hazijafunguliwa, watu hawajapiga kura. Na kama hapa tunavyoona kuna karibu watu 400 sasa, wanakaribia 400, na kuna wazee na kuna wagonjwa ambao wako kwenye hii line, na hili tunaona si jambo zuri, lakini watu wetu wamesema hakuna neno, watasimama wangojee, lakini tusiwatese wananchi. Ingelikuwa vituo vimefunguliwa mapema, haya matayarisho yangelikuwa yamefanywa mapema zaidi ili kuhakikisha milango yamefunguliwa saa 12 kamili. Hilo halikufanyika, hatujui ni kwa sababu gani, lakini tunawaambia IEBC pia kwa time ile ambayo watakuwa wamepoteza, kituo kikifunguliwa lazima waturegeshee zile dakika au masaa ambayo yatakuwa yamepita kwa ile time ya kufunguliwa.
Naam, shukran sana. Hao ni baadhi tu, pengine kuna mwingine hapa, mwananchi ameweza kuwasili hapa tangu saa 11 yuko hapa, anasema haondoki mpaka ajue chaguo lake ni lipi. Umefika hapa saa ngapi? Una lipi la kuzungumza?
Sote hapa tumefika saa 11, wengine tumeswali alfajiri hapa hapa kama unavyoona, na ni masikitiko makubwa kwa kucheleweshwa, kwa sababu watu wamesimama muda mrefu. Kama unaona kuna wazee, kuna kina mama. Tulitarajia tutapiga kura saa 12, sasa ni saa 12 na dakika 40 haijafunguliwa. Kwa hiyo ni masikitiko, lakini nasema sisi hakuondoki mtu hapa, na ni lazima IEBC waongeze muda huo waliocheleweshwa, waongeze, wasifunge saa 12, waongeze watu wapige kura mpaka tumalize sote. Huo ndo mwito wangu kwa IEBC.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, ni hizo tu ni baadhi ya kauli za wenyeji hapa katika kisiwa cha Amu, kituo cha Lamu Fort ambacho ni kituo kikuu cha kuhesabu kura zote za kaunti ya Lamu, ikiwemo kura za gavana, kura za seneta, mwakilishi wa kina mama. Ni kura ambazo zitaweza kuhesabiwa katika kituo hiki. Kumbuka kwamba katika kaunti ya Lamu kuna kura 81,700 ambazo hii leo wenyeji Wanatarajiwa kuwasili vituoni ili kupiga kura hizi, na kura nyingi zinapatikana katika eneo bunge la Lamu Magharibi, kwani kaunti ya Lamu ina maeneo bunge mawili, Lamu Mashariki na Lamu Magharibi, na katika eneo bunge la Lamu Magharibi kuna kura 59,000, eneo bunge la Lamu Mashariki likiwa na kura 22,000. Pia eneo bunge la Lamu Mashariki lina vituo vya kupigia kura 48 na eneo bunge la Lamu Magharibi likiwa na vituo vya kupigia kura 144, miongoni mwao ni kituo cha gereza. Maafisa wa usalama hapo jana tuweza kuzungumza naye kamishna wa kaunti ya Lamu Bwana Irungu Macharia, akatuweza kuhakikishia wenyeji wa Lamu kwamba zoezi hili la uchaguzi litafanyika kwa njia ya haki na usalama, ikizingatiwa usalama umewekwa kila maeneo, maeneo ya barabarani, maeneo ya baharini, maeneo ya angani, ili kuona kwamba zoezi hili la uchaguzi linafanyika kwa njia ya amani. Cha msingi tu wenyeji wametoa wito kwa tume ya IEBC kuona kwamba ule muda ambao umekosa kutumika, kwani zoezi lilikuwa la upigaji kura linafaa kuanza saa 12 kamili. Zoezi hili mpaka sasa inaelekea saa 12 dakika 40 halijaweza kuanza. Ni kwamba wananchi waweze kupewa muda mwafaka ule ambao muda umeisha, ambao hawakuweza kuutimiza, waongezwe muda zaidi wakati wa kupiga kura, ili kuona kwamba wanawachagua viongozi sahihi katika uchaguzi huu. Shukran sana Lulu, nafikiri kwa hayo ndio yanayoendelea kwa sasa katika kaunti ya Lamu. Tuweza tu kumjuza mtazamaji kadri mambo yanavyoendelea.
Naam, so Dr. Rahma Rashid, na shukran sana kwa taarifa hiyo ili kuweza kumpatia mkazi wa Lamu moyo. Ni kwamba tume ya IEBC imeweza kusema kwamba endapo kituo kitachelewa kufunguliwa basi huenda wakaongezewa muda. Kwa hivyo hali bado ni shwari, kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi eneo.